Asante sana kwa nafasi, wanabunge. Kwa majina naitwa Richard Wafula, na kile kitu ambacho nataka kuambia Wakenya ni kwamba saa hizi kuna umati ambao umati tunaita umati kushi, the fake crowd that we are seeing in this country.
Engineer, miya namba bwana. Ah, ok adwa wuoyo chon, adwa dhi town.
Ni mara ngapi tumeona wanasiasa wanalipa watu ili wakaattend mikutano zao? Ni mara ngapi wanasiasa tumeona mara mingi wanakuja hadi mashinani kutafuta watu wakaweze kuwasimamia ndio wakaweze kupata umaarufu. Leo hii katika hii nchi hakuna viongozi ambao tuko nao. Tuko na wanasiasa tupu ambao hawataki kusimamia maslahi ya watu. Leo hii tumesikiza ya kwamba kule Meru upande wa opposition watu walikuwa wamejaa, upande wa serikali watu walikuwa wamejaa. Kila mtu kule analipa watu ndio wakaingia katika uwanja kumsikiza. Mara hii tunataka watu ambao wanaenda kwa sababu ya mawazo ya mtu. Twende tukasikiza mtu ambaye anatusaidia kushikilia sauti za watu ambao wanatetea nchi. This time, Mr. Speaker, people are pushing the agendas of SHA. No one is speaking about nurses who are demonstrating. Kuna watu wako katika migomo. The UHC nurses have not been paid. Universal Health Care nurses hawajalipwa. Hakuna mtu yeyote ambaye anaongelea swali kama hilo. Watu wako hapa kama mwenzangu anaongelea about to defend SHA, to defend Adani kwa sababu Mheshimiwa Raila Odinga ako saidi yake. Bwana, we should speak something that defend our people. Hakuna mtu ambaye anaongelea vile watu wetu wanateseka. Bwana, watu wanapigwa marisasi. Hizo ndio vitu tunafaa tu discuss hapa. Bunge la Mwananchi, it is made about defending people. It's not about praising leaders. Bwana, tunahitaji viongozi, hatuhitaji wanasiasa. Tunataka mtu wa kutuongelea, tunataka mtu ambaye anatetea mtoto mdogo ambaye anakosa sare ya kwenda shule. Tunataka mtu ambaye anasaidia yule mtu kutoka Narok ambaye anatibiwa na mitishamba, ambaye hajaiona lango la hospitali. Tunataka mtu ambaye amekosa maji akaweze kuwa represented. Kuna area bado hazina maji na tulipata uhuru in 1963. How shameful are we? We come here praising some leaders. Wananchi wetu hawapati huduma mbalimbali. Bwana, tunataka tukuje in our senses in 2027, ile bunge, lile jengo, hakuna watu ambao wako hapo. Wale wako pale ni kutetea matumbo zao, wale wako hapo ni kwa sababu ya ubinafsi, wale wako hapo wapiganii hata umaskini ambao tuko nao. Tunataka ile bunge wakati tutakuja tena 2027 ikuwe imeoshwa. Tunataka vijana wadogo ambao wanafikiria vile tutasonga mbele. Hatutaki watu wa kutuchezea mara hii. Bwana, hii katiba ya Kenya, it is very funny. How comes the president is going to appoint the chairman of IEBC? Siku gani bwana fisi ataamua ya kwamba mbuzi na mbuzi ndiye anakuja tunalala naye room moja? Si hata mkula. Bwana, we should be very sober in thinking about some things. Hii katiba ndiyo inatuharibia. And how comes hawa wabunge wanasikiliza rais ndio wakaweza kutoa mwelekeo wao? Finance bill mara hii, it was last year was signed in the favor of the president. This year it is going to be signed in the favor of the president. Coming 2026 it is going to be signed in the favor of the president. Kwa nini? We are voting to the people who are looking to this guy and are praising. Bwana, tunataka kuambia Mr. Ruto, hatukuchukii kwa sababu ya sura yako, hatukuchukii kwa sababu ya kabila lako, tunachukia vitendo vyako ambavyo viko against mwananchi wa kawaida. Wananchi tufikirie na tujue ni nani tunapeleka katika ile bunge, ni nani ambao tunataka kuweka katika ile kazi ya kuwa governor, ni nani ambao tunachagua katika ile ward kama MCA anatusimamia. Asanteni sana.